Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hata kama wameshinda lakini hawana lolote.
Hivi kumbe hata ukishinda naye umeloa.
Hayo magoli yao matano hatujayaona, watu wamefiwa na bado wamekaza. Goli lenyewe moja na hilo limetoka kwa jasho, hawana lolote.
Bwana blaza, ukitaka kuona goli moja kali tamu, niulize mimi nilooa. Mke wangu.
Si tuna ligi zinaendelea na si tumeona hapa Namungo kamshindwa kumfunga hizo goli tano. Tutaona kama hizo goli tano zitaendelea kufungwa.
Jamani.
Vipi lakini goli linapigwa si ulipata kimuhemuhe jamani?
Hakuna kimuemue cha nini?
Ulikuwa na raha baada ya kupigwa goli moja?
Sina kwa kusema eti kwamba eti nikae nimfikirie nini. Yeye ana pointi ngapi?
Alikuwa anakupoza tu na maneno huyu.
Yeye ana pointi 9, mimi na pointi 6. Kesho mimi nacheza na lazima nishinde.
Jamaa wana magoli kama mawe hao.
Wewe unasema magoli kama mawe. Hivi nani anaongozaga kwa magoli hapa Tanzania ligi ikiisha?
Sasa tunazungumza sasa hivi ligi ndio sasa tunazungumzia hii.
Ndio nakufafanulia sasa kwamba yani Simba ndo waga anaongoza magoli na achukui ubingwa.
Sasa yeye anaongoza magoli, sasa tunamzidi point 8.
Kwa hiyo sasa wao hata kama ni kwanza ni malimbukeni wa magoli.
Sasa wapi na?
Sisi kwetu Simba tushazoea kumfunga mtu
Mshapitaga huko.
Wewe msimu kwani misimu inaoisha sasa hivi nani anaongoza kwa magoli?
goli 6, 7, 8. Kwetu sisi kawaida. Kwao yani kila kitu kwao ni limbukeni. Kwa hiyo sisi tushaona hawa malimbukeni. Umeona? Na leo Namungo wamewashindwa, japokuwa wamefiwa, wamewashindwa kuwafunga hizo goli 5.
Vipi? Vipi ulikuwa kwenye hali gani Namungo anashikilia bomba lile, bomba linaning'inia tu lile, aliachiwi eh?
Kawaida, ni kawaida.
Sio walikukosha roho.
Mimi leo amenikosha kwa sababu Namungo ni timu yangu ya nyumbani kwetu. Umeona eh?
Aha, ehe.
Mimi ni mtu wa huko huko kwa Majaliwa.
Ndio, ndio, tupe mama, tupe,
Kwa hiyo nilikuwa upande wake na mimi ni Simba. Mimi nawaombea dua mbaya tu Yanga, siwezi kuwaombea dua zuri.
Sawa. Bwana nyinyi tuzungumze mpira bwana. Unajua sisi ni wanaume tunazungumza mpira bwana.
Ndio, yes, football.
Leo Namungo ameshikilia bomba football, lakini football lakini.
Hebu angalia ball position ngapi mpaka dakika ya mwisho.
Unakumbuka mechi kombe la dunia lililopita, Japani anampiga Ujerumani.
Si unataka tuzungumze mpira?
Possession ilisoma kwa 82 kwa 18. Unaona hiyo, lakini Japani ndo kashinda.
Sasa sisi ndio tumeshinda. Sisi tunaongoza kwa kila kitu na ndio tumeshinda. Hatujafungwa, hatujasuluhu.
Kwa hiyo zile dakika Namungo anashikilia bomba zilikuwa sikupi hofu, pressure.
Tuko sahihi sisi. Bwana, mimi namwamini kocha wangu. Huwa akifanyaga sabu, hiyo sabu ndio inaleta madhara.
Master.
Na kweli sabu imefanyika na madhara yameonekana. Sasa Mudasiri tena mtoto wa Kizanzibari, si umeona alivyoleta pale marashi ya karafuu.
Afu ngoma imetoka kwa Msonda sababu tena kwa huyu nani Jesus Moloko.
Imetoka kwa Morocco ikafika kule kwa mwisho ikafika kwa yao yao. Yao yao ule mtoto si unaona kama vile anafataki vile anakimbia kama vile anakimbia kama farasi wa Ottoman vile mbio yani.
Tika.
Watu jamaa anatoa shengadi anatoa anaomba simu.
Imo mama ulipokea wakati naingia hiyo imo ulipokea?
Nilimwagia maji.
Ai ai.
Nilimwagia maji, nilimwagia maji.
Ulipokea hiyo?
Mama sikukumwagia maji baba.
Namba ilisoma?
We maji ni wagwe na nani? Namba imesoma vipi?
Azima sioni.
Ai.
Mungu sioni. Naona kizunguzungu.
Hawana la kuongea. Yaani mimi naweza kukuambia hivi, Namungo amecheza vizuri. Kilichowachelewesha yule ni striker wao, si namba 3 yule, si anamuita nani yule?
Busita.
Busita sasa si Yanga. Pale kapata na yule alikuwa Yanga bwana, nani asojua?
Yanga vipi? Hata Dida basi Yanga.
Hata Dida mwenyewe unaweza kusema alikuwa Yanga, lakini yule ndo amewachelewesha Namungo.
Sasa ili uwe mchezaji lazima upite Yanga.
Namungo alikuwa anafunga hawa leo. Nafasi kibao alikuwa anazipata pale, lakini hamna lolote alichokuwa anakifanya pale mbele.
Kichuya si yupo, mbona hajatufunga?
Ndio bahati yao.
Blaza, Kichuya si alikuwepo.
Vipi sasa nyinyi kesho mko na Coastal Union pale huko?
Kesho kawaida, kwani unasahau? Saido aliwafanya nini? Hao walikuwa wanacheza wapi? Walikuwa si Mbeya, si wapi huko na maele yao. Walimtoa Kongo huko wakamleta kwa ajili ya kutaka kwa mfungaji bora. Wakashindwa.
Sasa Saido anapigwa cross, beki anainama.
Saido akawatandika goli 2 pale.
Ili mradi Saido apate magoli mengi.
Aliinama vipi?
Saido anapiga nani ile faulo, mabeki wale wanainama hivi.
Asa unaonaje ile mashine iliyopigwa?
Wanainama goli, wanainama goli.
Ai.
Sasa ndo nini? Ili mradi tu awe mfungaji bora.
Ally Kamwe ndani ametangaza mechi inayokuja ya Al Merrikh, tutafute mchezaji hapa. Tumpe siku yake. Si ule utaratibu tumetoka kwa Max tumepiga hivi shati.
Unajua Ally Kamwe ni kama vile mtu fulani vile mtu, yani kama vile kwa kama vile mtu wa movie, kutengeneza movie yani. Yani ni mbunifu fulani.
Anapiga hili linaisha.
Yani anapiga ile halijaisha, hatujapaka bleach bado anatuleta huku.
Hili.
Siko Aziz Ki kufunga, yani tunawaza Aziz Ki kunje bukta bado kaacha. Dakika 12 tunapiga makofi. Hii siku hii bana, huyu Ally Kamwe ni mbunifu.
Nini? Atawaua wana Yanga ujue.
Atawaua Simba sasa.
Ai.
Kwa sababu ya ubunifu wake. Unajua Yanga tamu inaweza ikawapa watu kisukari.
Ai.
Unajua Yanga tamu sana. Yaani mimi nimeshasema mke wangu mimi sioi. Huyu mke wa kwanza Yanga kama mke wa pili. Sitaki tena kwa sababu laana ninazozipata kwa mke wangu na Yanga, sasa niongeze na mke mwingine aje kumnyanyasa mke wangu, mimi aanze kumtupia mailizi. Kaka, Mimi niko na Yanga yangu. Na mimi nafurahi wawe Simba hivi hivi. Niwe namcheka cheka kidogo kidogo.
Vipi akiwa anapata matokeo sasa?
Ya matokeo ya wapi? Ya wapi?
Uwanjani.
Eti utapata matokeo mbele ya Coast.
Muulize nilimfanyaje kule ndani kwa kwani?
Wapi? Nimemtia goli 2.
Ehe.
Refa kasema kakataa.
Sasa ilikuwaje sasa kama ni walinipiga goli 2?
Kapiga mituta bu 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 bu.
Bubu.
Mimi sijawahi kufungwa dakika 90 na Simba kwa mwaka huu wote.
Aya, acha hiyo Mkwakwani hapo nani mkandaji Kibu
Ndio. Kibu mkandaji.
Ni wapi?
Na ile
ilikuwaje?
Sasa baada ya kukupiga mara ngapi mfululizo tunaenda ukapata?
mimi ndani kwangu ni picha.
Ai. Hamna issue.
Na wachezaji wako walioleta meausho si tumewatoa.
Sasa mwanangu, tuje na siku ya nani ya tutie bridge au sasa hiyo amesema mashabiki watoe mawazo.
Tumwache Ally Kamwe surprise.
Sasa na sisi ndo tunaanza kukusanya mawazo hapa.
Tutakuja basi siku ya Diala wote tutakwenda kama mbele vitu. Diala tunajua gari inafanyaga hivi. Basi tutakuja siku ya Diala. Maana sisi surprise, yaani unawaza huku sasa tunakupiga huku. Tunapiga sehemu yenye mshono. Mimi tu niseme kitu kimoja.
Ndio.
Nikushukuru. Au unataka kuniambia wewe unishukuru?
Mimi huyo?
Mimi nakushukuru
Mimi huyo. Mimi. Baby mama huku unanishukuru na wewe.
Wote nawapenda. Wote.
Bwana, nimepewa maua.
Na wote nawapenda.
Mwaga maua. Mimi bwana nimepokea maua. Nimeyapokea, nimemwagiwa. Bwana mimi nashukuru sana.
Mimi sasa nakupa swali nani kitu cha mwisho.
Asante.
Sisi katika uwanja mzima ndo mashabiki tulioana tunakuja kuangalia mpira. Inaenda kuondoka na hilo.
Hapo umepiga gizani.
Sisi uwanja mzima ndo mashabiki tulioana tunakuja kuangalia mpira.
Hapo unapiga jiwe gizani.
Tutafuteni maua yetu.
Bwana mimi nakupa maua yenu na wapeni maua yenu.
Sawa, asante.
Shukrani sana.
Haya.
Asante.
Afuzu, atafungwa 1-0. Ya, atafungwa 1-0 na mechi itakuwa imeishia hapo. Nafikiri ile mechi itachezwa hapa Chamazi. Simba atafungwa goli 1-0, goli ambalo litawaumiza sana watu wa Simba, lakini ndio uhalisia wa timu yao, ndio uhalisia wa mpira, na siku hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho ya kumuona Robertinho Tanzania. Anaondoka, watamfukuza, lakini tena Simba atakuwa na mtihani mwingine dhidi ya Al Ahly. Atapoteza nyumbani, atakwenda kupoteza ugenini, shughuli yao itakuwa imeishia hapo, watabaki kugombania ligi ambayo sisi tunaiweza kwa asilimia 100.
Nilizungumza na mashabiki wa Simba wakasema kama vile unaikosea heshima football, yani hautaki kuipa nafasi muda wako kusema kwamba Simba atatolewa klabu bingwa, ni kama dakika 90 umeshamaliza kuzicheza wewe.
Ukuta wa Simba ni kama nyanya iliyoiva, ukitoboa inatoboka. Si nimeangalia hapa wa Dynamo walikuwa na uoga tu kwenye gemu ya kwanza ile, lakini kwenye gemu ya pili hapa Chamazi huu uwanja tutafanya jambo, Simba asitoboe, na mikakati ya kumwekea vitu vizito tayari imeshakaa sawa sawa. Kwa hiyo anakwenda kuumia. Tayari tushamaliza kwenye gemu ya leo, kwa hiyo yeye tu aje, uwanja huo hapo.
Uwanja mtafanya jambo, ina maana mtaacha madawa.
Ushafanyiwa jambo, ushafanyiwa jambo. Na nani anafanya hatujui. Mimi nina uhakika, nielewe mimi. Huu uwanja Simba atoboi, atapigwa goli 1-0. Wakina Boko kila shuti nje, kila shuti nje. Hatoboi. Huu uwanja huu ni wa Yanga huu. Yeye akijipendekeza atoboi. Labda tutafute, wanitafute mimi tukae niwakunjulie, bila kunitafuta wamekwisha.
Mechi ya kesho na Coastal Union nani anashinda? Simba na Coastal.
Beka na Bakari hao. Mimi siwezi kutabiri Beka na Bakari.
Weka.
Beka Bakari siwezi kuwatabiria. Wao wajidanganya watakavyojua, lakini sisi ndo tuko juu, hatuangalii. Kwanza mimi sijui hata kama kesho kuna game. Mimi niko najua leo tu ndo kuna game.